Watu lazima wapeleka kwa yule mtaalamu pale, anataka kuwatengeneza. Yaani hizo akili zao lazima tuzivuruge. Hebu lione. Eti padri. Padri ni mzuri zaidi yangu.
Lete simu hapa.
Eneo kutengenezwa, labda ndio tutakaozungumzia kwenye semina leo. Msaada wetu u katika Bwana
Aliyeumba mbingu na dunia.
Mwenyezi Mungu. Nakushukuru, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa kutukutanisha hapa sisi wanao tukiwa na afya na nguvu, tutakayojadili na kujifunza yakatufae sisi na wale ambao kuweza kufika katika semina hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Moja kwa moja naomba tuketi tafadhali. Semina yetu nishawaambia itahusu imani. 3 hadi ya 14. Ndugu zangu, semina hii nimeitisha kutokana na mambo. Nianze kuzungumzia juu ya imani. Imani ya kweli. Tunaanza na imani ya kweli, alafu ndo tuingie kwenye imani potofu. Imani ya kweli. Imani ya kweli ni tendo la mtu kumtegemea Mungu akisadiki ya kuwa ndiye ukweli na wema wote na chemichemi ya pekee ya wokovu. Imani lina maana pana, lakini maana msingi chukueni hii kwamba anayemtegemea Mungu na kumwamini Mungu katika ulimwengu huu ataishi kwa furaha na amani na ataweza kukabiliana na magumu yote. Basi leo nataka tuzungumzie imani ambayo kwa kweli inaturudisha nyuma. Imani hii inasimamiwa na mambo ambayo nimeandaa ni matatu. Kufanya matambiko. Watu wanafanya matambiko, wanaongea sui na mizimu, mapepo, mahoka na mizuka, badala ya kufanya sala, kuongea na Mwenyezi Mungu ili awabariki na kuwaneemesha. Ndugu zangu, matambiko tuliyafanya, lakini yalifanywa zamani, lakini kwa kitendo cha Yesu Kristo kufa pale msalabani, sote tunaalikwa tugeuke, tutazame na kuangalia. Hii ndio dhabihu safi yenye manukato inayompendeza Mwenyezi Mungu. Kumwaga maziwa, kumwaga mbege haiwezi kutusaidia kwa wokovu. Ndugu zangu, tena wenyewe mtajihukumu kwa neno linalosema pombe. Hivi niwaulize swali mnaonisikiliza, pombe, mbege ni pombe, sio pombe?
Pombe.
Waswahili au wenye misemo wanasema kuliko umwage pombe heri umwage nini?
Supu.
Sasa mbona mnamwaga pombe chini? Na maziwa basi, haya maziwa ni mazuri sana kwa watoto wapate afya. Kitendo cha kumwaga maziwa chini ya chini, jamani, wapeni watoto wawe na afya. Hey, Mwenyezi Mungu kwa kweli anatupa chakula, lakini katika matumizi ya kumwaga huenda hata turudishwe shukrani. Sasa niishie kwenye kwenda kwa waganga. Hapa kwenye kwenda kwa waganga ndio tutakapopasimamia. Asante sana.
Hey, nishakwambia ikuhusu siri za mganga unazoku za nini?
Ndugu zangu, waganga wamerudisha maendeleo nyuma, wameturudisha katika maendeleo nyuma sana wale wanaowaamini waganga. Kwanza kabisa mtu jamani, watu wanakuambia hata kama hujui kusoma hata picha kwa namna ya pekee
Kwanza mama, mimi ulinipeleka jana kwa mganga, hata sioni tena.
Wewe funga bakuli lako mshenzi wewe.
Kwani si ulinipeleka kweli?
watoto wanasema wenyewe mlichowapeleka wapate akili, sasa hata macho hayaoni. Jamani, waganga ni watu hatari sana, tusiwaamini waganga kabisa, tumwamini tu Mungu atatusaidia. Mmenielewa? Na maswala ya waganga, mtu amesoma ana degree, ana mambo, ana vyeti vizuri, anaenda kwa mganga eti naomba unifanyie mpango niweze kupandishwa cheo. Jamani, fanya kazi kwa bidii, Mungu atakujalia kulingana na wanavyokuona, utapandishwa cheo kwa uwajibikaji wa kazi. Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanasumbua. Naomba sasa kama kuna waganga wanaohusika na ile eneo nitoe tu upendeleo wa kuwatembelea.
Mheshimiwa Baba Padi, kuna mganga anasumbua sana kile kijiji chetu.
Sisi wasomi walimu tunateseka kuelimisha kile kijiji, lakini wale wapumbavu bado tu wanaenda kwa waganga. Mheshimiwa Baba Padri, na kuomba kwa heshima na taadhima tukamtembelee yule mganga walau amjue Mungu. Karibu sana Baba Padri, tumtembelee.
Huyo mganga anaitwa nani?
Anaitwa, ameandika eti kibao, mganga kutoka Sumbawanga.
Kama ametoka Sumbawanga, sitamwambia tumetoka protein.
Ni kweli Padri, mpaka kieleweke.
Tutafuata. Naomba tusimame kwa sala maalumu. Mwenyezi Mungu atutangulie katika safari ya kwenda kwa mganga, kwa sababu hizi ni hoja mbili zinapingana, nguvu ya Mungu na ya uchawi. Tuone itakaoshinda leo ni nguvu ipi. Sawa jamani?
Sawa Padri.
Kwa jina la Baba
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuongoze katika safari yako hii tunayoienda. Umtume malaika wako atutangulie mbele na mwingine akae nyuma kwa ajili ya usalama zaidi.
Achie.
Tunajua nguvu zako haziwezi kushindwa kabisa. Wanaokutegemea wewe ni kama mlima Sayuni, hautatikisika milele na milele. Amina.
Amina.
Naomba tuanze safari ya kwenda kwa huyo mganga ambaye anajiita kutoka Sumbawanga, tukaone kama yeye yuko vipi hapa.
Kwa mganga leo mpaka kieleweke, mpaka amjue Mungu. Huyo.
Mnaogopa? Mnaogopa, mnaogopa. Sijawaona. Mbona mti? Mbona mleti matatizo yenu? Mimi ndo mwenyewe. Leta matatizo yenu. Jamani. Nasema leta matatizo yenu. Hapa ndo penyewe. Matatizo yenu yote yanaishia hapa. Kila kitu natengeneza mimi. Natokea Sumbawanga. Kila kitu nakitengeneza mimi. Watoto wenu, matatizo yenu, ndoto mbaya za usiku, sijui mmelogwa, sijui nini, mzee anatakiwa afanyiwe nini. Leteni matatizo yenu yote hapa. Maimuna, Maimuna, nimekurithi kwa babu. Fanya kazi, fanya kazi, nimekurithi kwa babu Maimuna. Babu, babu, najua ushapumzika siku kitambo, lakini hakika kazi yako itafanyika kama ulivyonirithisha. Umekosea sana. Njoo na unyayo wa simba, njoo na unyayo wa simba mara moja. Machozi ya babu yako ule mchanga ambaye alifariki mwaka juzi, njoo naye kabla ya kwanza na mambo kibao. Njoo kwanza na yote yanayotakiwa. Geuka nyuma, geuka nyuma, anza kichura chura. Tulia, tulia kijana, usiogope, usiogope, sogea. Tatizo lako nalifahamu, nishajua tatizo lako. Maimuna, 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 nishaota ndoto mbaya. Yule babu aliyekufa mwaka juzi unatakiwa ukamfufue, ukamteme kule tena atembee kama watu wengine.
Ni kweli mtaalamu, ni kweli mtaalamu,
Na anatakiwa atembee. Umemwacha sana, ndio maana unaota ndoto mbaya, unanyongwa. Najua sasa hivi watoto wako wote washafariki, upo wewe mwenyewe kama familia.
ni kweli.
Unatakiwa ukafanye hivyo, ukafanye hivyo, ukafanye hivyo.
Hey, nani amekwambia mimi padre? Mshirika mzima uko hapo unafanya nini?
Watu wako
Wewe mshirika huko kwa mganga unafanya nini? Ina maana umemtumaini Mungu ameshindwa kukusaidia leo, unaona binadamu ndio mwenye uwezo wa kukusaidia.
bado umekosea, unakuja kwenye maya yangu,
Wewe ndio umekosea.
nitakusambaratisha.
Uwezi.
Unakuja kwenye maya yangu, unachukua sadaka za waumini, na mimi natafuta kila mbuzi anakula sawa kamba yako.
Kazi unayoifanya
Nitawasambaratisha, mnapaswa muondoke. Maimuna, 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 Maimuna.
ya kutapeli, unachukua kuku za watu, mbuzi za watu. We inabidi ukalime, ufanye kazi kwa jasho, ufanye kazi halali upate malipo halali. Huwezi, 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 huwezi.
Hebu muone eti mganga hilo limeanguka. Eti mganga oh, Ninakutengeneza, ninakufanya nini? Hebu lione. Nguvu tu ya padri imekushinda.
Hichi kijiji lazima kilete maendeleo hichi.
Hey, mwangalie kwanza. Alikula tu kuku zetu za bure. Na mwenyewe hata sioni tena. Mwangalie hilo aibu yako. Kumbe una hata chochote.
Padri amekufa.
Hajafa, ni nguvu za Mungu zilikuwa zinatenda kazi juu ya nguvu za Ibilisi. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ni mwema wa siri, ametujalia kufanikiwa jambo hili. Ndugu zangu, ni vigumu sana nguvu za Ibilisi kushinda nguvu za Mungu. Ndio maana yake niliwaambia hizi kuku na mbuzi mnazompelekea mganga na pesa, toeni sadaka, toeni fungu la kumi, toeni malimbuko. Mwenyezi Mungu abariki mashamba, mifugo yenu izae pacha. Leo unampelekea huyu anakula tu. Sasa angekuwa na nguvu basi hii padre ningeanguka chini. Kwa nini mnakuwa watu wa imani haba? Ndugu zangu, sasa nitafanya muujiza, huyu atasimama na nitamfanya awe mkulima kama apendi, awe mfanyabiashara kama apendi, lakini awe mtu wa kufanya kazi halali. Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio kwa.
Tusimame kwa maombi, tukae vizuri, tujifunge vizuri, sawa?
Sawa.
Mmekaa vizuri hapo? Akisimama msikimbie. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwanao, naamini kwamba kila ulichokiumba ulikiumba kwa mpango mzuri, lakini kulingana na hali basi binadamu ulimjalia zaidi akili na utashi, lakini wamevitumia vibaya, ni kwa sababu ya tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba umtume Roho yako Mtakatifu aondoe, afukuze,
Maimuna yuko wapi? Maimuna wangu. Maimuna, Maimuna yuko wapi? Maimuna. Maimuna.
afukuze, afukuze hizi nguvu za giza, apande nguvu za Kristo mshindi, ili huyu aweze kufanya kazi kama ulivyomwokoa Sauli, akahubiri Injili, akawe mfano mwema, badala ya kukaa hapa na kuibia watu kuku, mbuzi, pesa na mambo mengine.
Babu ataniua babu, nini kwa babu. Maimuna yuko wapi? Namtaka Maimuna wangu. Babu, babu, mwana yote babu. Mwana yote babu. Basi Maimuna wangu yuko wapi?
Naomba mchome uchawi, chomeni uchawi, chomeni uchawi.
Nirudishe kwa babu. Nirudishe kwa Maimuna.
Choma, choma uchawi.
Baba, baba. Baba, Maimuna.
Kalime, kalime wewe. Kalime. Kalime. Au fanye biashara kama vipi? Si una mtaji tangia umeanza shughuli ya uganga ile.
Na igizo letu linaishia hapo. Igizo hili limeletwa na vijana wa shirika la Mtakatifu Aloisi, parokia ya Ushiri, na linatufundisha kuwa tumtegemee Mungu daima. Sisi kama Wakristo wa Katoliki tumtegemee Mungu. Mungu ni muweza yote, wengine ni wa ziada tu. Tumsifu Yesu Kristo. Shukrani.
Yep. Vijana wako vizuri jamani. Tupige makofi na vigelegele. Jamani, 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 makofi hayatoshi. Piga makofi na